Shy One TV, Blind of Blind.
Wa Shy One TV, kama nilivyokuambia hapo mwanzo kwamba ndo ametoka BELLE 9 kushuka kwenye stage. Piga naye story mbili tatu tujue. Hongera sana brother.
Nashukuru.
Karibu Shinyanga.
Asante sana bro.
Hebu niambie, umeonaje performance ya leo?
Yeah, kali nzuri na nimependa sound, nimependa crowd ambavyo inapokea na nimependa vibe. Yeah.
Vibe imekuwa kubwa kulingana na nyimbo pendwa kabisa ya kwanza kabisa iliyokuleta mjini ile. Watu kitu kizuri hakiwezi kuchuja hata siku moja.
Yeah, ni kazi nzuri ambayo ilifanyika, kwa hiyo ni sawa pia watu kuipokea hivyo. Kwa ni kazi nzuri ambayo imefanyika. Yeah.
Changamoto gani uliyokutana nayo kwenye video ya Mandonga?
Hakuna changamoto yoyote kwa sababu hata changamoto ambazo zilitokea zilikuwa za kawaida tu. Yeah. Ndio zile zile tu, yani unapokuwa kwenye biashara ya madini, unapokuwa kwenye biashara ya udereva, unapokuwa kwenye biashara ya mazao, yani unapokuwa pia kwenye biashara ya muziki, unapokuwa kwenye biashara ya lounge, unapokuwa kwenye tasnia yoyote ile, yani kuna changamoto za aina hiyo. Kwa hiyo siwezi nikasema kama kuna changamoto zilitokea, kwa sababu vilivyotokea vilikuwa ni vya kawaida ambavyo labda inawezekana nishakutana navyo nyuma au nimekutana navyo hata juzi kati. Ni the same challenges, kwa hiyo it's just a normal tu, kawaida.
Video yako ya watu uliyoiachia watu, kichupa ni kikali. Hebu niambie, kwa ile idea ilikuwaje mpaka ukafanikisha kupata kitu kizuri kama kile?
Ni director ambaye aliandika idea na script nzima wakishirikiana na Lasin Brand chini ya Twavi. Kwa hiyo nashukuru tu Black X kwa mawazo, idea na ambavyo ameweza kudeliver kile ambacho kilikuwa kinatakiwa kwenye sound ambavyo na sound na picture ambayo imeenda kuonekana. Kwa hiyo yeah, Lasin Brand pamoja na Black X wamefanya kazi kubwa, mimi sijashiriki chochote. Yeah.
Nyimbo yako Nimefall Love, kila ukiisikia inakukumbusha kitu gani?
Hakuna ninachokumbuka. Na nyimbo nyingi nikianza kukumbuka kwenye ile nitakumbuka vitu vingi, so yani kila wimbo una moment yake ambayo ukitaja kama listen, siwezi kumbuka zaidi ya studio session tu ambavyo tulivyokuwa tuna record pamoja na TD Hota Studio, the vibe ilivyokuwa hivyo, yani hamna au wewe kuna kitu unakumbuka, labda wewe ungesema labda kwamba kuna kitu nakumbuka nikisikiza hii, wewe inakukumbusha nini? Lakini mimi ukiniambia nyimbo zangu, hata wimbo ambao nitarekodi kesho lazima kuna moment yake. Yeah, always, yani muziki inakuwa na moment yake, hata kama haihusishi moja kwa moja kitu unachokiimba, lakini always kutakuwa na mazingira ambayo kwa sababu ya life always zile moment zinakuwa recognized kwenye hiyo moment ya kurekodi. Yeah.
Tutarajie vitu vizuri kutoka kwako 2023.
Actually, sababu I'm alive ama niko vizuri, yani na record sana, nakuwa sana studio. Muziki ndo kitu ambacho kinanifanya naishi, kwa hiyo always vitu vizuri, yani sio exclusive, yani kawaida.
Okay, kwa wapenzi watazamaji wa Shy One TV pamoja na mashabiki wako kwa ujumla kabisa, una kipi cha kuambia? Una labda yeah.
Watazame tupate viewers kwenye YouTube channel yenu, upate pesa. Hicho ndo cha msingi zaidi yani.
Shukrani sana kaka.
Pamoja.
Shy One TV, Blind of Blind.